Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi alajilla. Tayyib, ndugu zangu, tunaendelea na mfululizo na mwendelezo wa darasa zetu za lugha ya Kiarabu kupitia vitabu vinne au kitabu kimoja chenye juzuu nne: juzuu ya kwanza, juzuu ya pili, juzuu ya tatu, juzuu ya nne. Silsilatu durusi lughati al-arabiyyati li ghairi an-natiqina biha ni masomo au ni mfuatano ama mfululizo ama mlolongo wa masomo ya lugha ya Kiarabu kwa wasioweza kukitamka Kiarabu, wasioweza kukizungumza Kiarabu, wasioweza kukisema Kiarabu. Bila shaka tumeanza ndani ya juzuu ya kwanza, kuanzia mwanzo darasa ya kwanza, na kitabu hiki kina masomo takriban 23 au 23 yenyewe kamili. Na juzuu hii ya kwanza kwa mfuatano wake sisi tumo ndani ya darsa ya 21 leo biidhnillahi alkarim almannan, ad-darsu alhadi wal 20, somo la 21. Lakini niwakumbushe tu kwamba kawaida yetu hatuendi mbele isipokuwa tupite katika baadhi ya maeneo kwenye nukta kadha wa kadhaa. Miongoni mwa nukta muhimu kabisa ni kujua malengo ya somo lenyewe, ni kujua malengo ya somo lenyewe. Lakini kwenye somo hili la 21 hakutakuwa na lengo lolote isipokuwa lengo kubwa kabisa la kuweza mwanafunzi kumpa faida kwenye darasa hii na zilizopita ni ikhtibaru isti'abi talibi. Ikhtibaru isti'abi talibi ni kuyajaribu, kuweza kutoa majaribio ya yale ambayo mwanafunzi ameyakusanya katika masomo yake aliyoyajua. Kwa yale apewe ikhtibari yale ambayo ameyajua, ameyafanyia isti'ab tangu mwanzo wa somo, tangu mwanzo wa masomo mpaka sasa alipofikia. Na darsa hii ya 21 inafanana na darsa ya 11 kama utakuwa unafuatilia vizuri. Darasa hii ya 21 kupitia kitabu hiki cha Silsilatu Durusi Lugha al-Arabiyyah li Ghairi Natiqina Biha, juzu hii ya kwanza, somo la 21 linalingana, linafuatana sawa sawa na somo la 11, kwamba mwanafunzi amepewa majaribio baada ya yale masomo 10 kuwa ameyakusanya vizuri, akayapitia vizuri na akayareview vizuri kabisa na kuyafanyia revision au murajaatun tamma, murajaa, marudio yaliyokamilika kabisa hata kuyapitia kwake, basi anafanyiwa majaribio katika yale masomo 10. Halikadhalika somo letu la 21 hivyo hivyo, baada ya kuikusanya masomo 10 ya nyuma haya, basi anafanyiwa isti'ab katika masomo haya 10 au masomo yale 20. Kwa hiyo hakuna kipya hapa, kwa maana fi hadha dars lam yarid fi hadha darsi tarkibun jadidun, hakuna kilichokuja katika somo hili, mpandano mpya wowote wa maneno haukuja hapa. Wawarada fihi mufradun wahidun jadidun, kilichokuja hapa ndani ya somo hili ni msamiati mmoja, neno moja tu lenye maana ya umoja, ndilo litakuwa ndio jipya. Wa huwa launu, nalo ni neno allaun. Na hapa mwalimu anatakiwa afundishe hiyo allaunu ni nini, aifafanue, aishereheshe. Na haya insha Allahul Karim Mannan Tutakuja kuyaona huko mbele, lakini tu cha msingi kwamba neno al-laun lina maana ya rangi. Kwa hiyo hapa nataka tuambie kana kwamba ni utangulizi wa darasa ijayo, kwa maana ya kwamba tutasoma suala zima la rangi, na si kwamba kusoma rangi tu, kuna kanuni anataka aziingize, kuna baadhi ya vijikanuni anataka aviingize. Kwa hiyo basi katika somo hili, katika njia ya ufundishaji, mwalimu anatakiwa afafanue tu rangi ni ipi, nini maana neno al-laun kwanza, na maana yake nini. Al-laun maana yake rangi, kama ni nyeupe, kama ni nyeusi, kama ni nyekundu, kama ni ya njano, kama ni ya bluu, anatakiwa afafanue hivyo. Lakini pia si vibaya wanafunzi wakalisoma hili somo wenyewe, wakajisomea wenyewe, kisha wakajibu maswali pasina msaada wowote wa mwalimu. Somo hili la 21 ni kama somo la 11. Ni vizuri, si vibaya wanafunzi wakalisoma hili somo wenyewe na wakajibu maswali yote pasina kupitia msaada wa mwalimu. Na baada ya kuwa wanafunzi washafanya mazoezi, mwalimu atasoma somo na atalifafanua au atakifafanua kile ambacho hakikufahamika. Ndio lengo la somo hili la 21. Lakini kwa sababu sisi masomo yetu kutokana na maombi ya baadhi ya ndugu zetu, baadhi ya waajiriwa na baadhi ya wafanyakazi waliotaka masomo haya yapite katika njia ya online, itakuwa ni vigumu kuwasikiliza mmoja mmoja. Ama wale ambao tulikuwa karibu nao, basi bahati nzuri ni yao. Kwa hiyo somo la 21 hakuna kipya, isipokuwa lengo kubwa ni hilo, ikhtibaru isti'abi talibi. Ikhtibaru isti'abi talibi ni kujaribu yale yaliyokusanywa na mwanafunzi katika maalumati yake, haya masomo 10 ya nyuma. Ukiachia yale 10 ya mwanzo, kuna haya 10 ya pili, haya kayakusanya vipi? Hilo ndio lengo pekee. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum wa jazakumullahu khairal jazaa.